Naibu wa Rais William Ruto amemshutumu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa madai ya kuendeleza unafiki wa kisiasa. Ruto anadai Raila amekosa kutekeleza ahadi zake kwa viongozi wenzake wa kisiasa na hawezi kuaminika na Wakenya. Ruto aliyekuwa akiongea Limuru katika kaunti ya Kiambu amesema ana imani na muungano kati ya chama cha UDA, ANC na Ford Kenya.
Naibu wa Rais William Ruto alikuwa Limuru katika kaunti ya Kiambu hii leo.
Round 1 na 70%.
Ni hapa ambapo Ruto aliwatahadharisha Wakenya dhidi ya kuamini kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambao alimshutumu kwa unafiki wa kisiasa.
What business do Kenyans have electing a man who operates on deceit and conmanship? If he can con fellow leaders, certainly he will con the people of Kenya. And with that is not acceptable.
Naibu wa Rais vilevile alisema muungano uliobuniwa kati ya chama cha UDA, ANC na Ford Kenya utawawezesha kushinda uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Tuko na sera sawa, tuko na mpango sawa, tuko na maono sawa, na nia yetu ya kuungana ni ili tumalize uchaguzi round 1 na 70%.
Tumekuwa tukitembea kama Ford Kenya na ANC peke yetu, lakini wakati tulitambua kwamba tushikana na hustler huyu, Kenya inaenda mbele.
Na huku ikiwa bado haijabainika ni nani atakuwa mgombeaji wa urais kwa tikiti ya muungano wa Kenya Kwanza, viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais wanasema yeye ndiye anayefaa zaidi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Sisi tukiwa watu wa hapa Limuru na Kiambu tuliwaonyesha hapa kwetu Kiambaa kwamba tuko nyuma ya UDA.
Na sisi kama mahasla, watu wa kinyozi, watu wa boda, wakulima na Wakenya wote, tumesema mradi wetu na project yetu na rais wetu ni yule anaelewa shida zetu na anaitwa William Ruto.
Na sisi tutasimama na Dr. William Samoei Ruto to make sure anaingia State House.
Na msidanganywe, Azimio ni ODM na ODM ni Azimio.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Safin.